Kama mnavyofahamu, kesho tarehe 11 kwa mujibu wa kalenda iliyotolewa na waziri wa TAMISEMI ndugu Mchengerwa, zoezi la kuandikisha wapiga kura katika madaftari ya mtaa na madaftari ya vijiji litaanza rasmi. Na kama mnavyofahamu, zoezi la wapiga kura kuandikishwa ndio zoezi nyeti na muhimu zaidi pengine kuliko zoezi lolote lile katika mchakato wa uchaguzi, kwa sababu bila wapiga kura hakuna uchaguzi. Bila uandikishaji wa wapiga kura hakuna uchaguzi. Kwa hiyo ni muhimu sana zoezi la kuandikisha wapiga kura liende vizuri, liende kwa haki, liende kwa ubora ambao unahitajika, kwa sababu ndio zoezi ambalo litajenga msingi madhubuti wa mafanikio ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi ACT Wazalendo tumekuwa tukifuatilia kwa karibu sana jinsi ambavyo serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI imejiandaa kuelekea katika zoezi la uandikishaji wa wapiga kura. Na niseme kwamba mwenendo wa mambo hauturidhishi. Ndio maana tumewaita waandishi wa habari ili tuweze kubainisha maeneo ambayo tunadhani yana mapungufu makubwa ili TAMISEMI iweze kuyafanyia kazi. Sasa ni maeneo gani tumeona haendi vizuri? Kama mnavyofahamu, uchaguzi wa serikali za mitaa una usimamizi katika ngazi mbalimbali. Katika ngazi ya taifa tunaye msimamizi wa uchaguzi ambaye ni waziri mwenye dhamana, na pia upo muundo katika ngazi ya halmashauri ambao unakwenda mpaka katika ngazi ya vituo. Na sasa hatua kubwa ama zoezi kubwa linaloendelea kwa upande wa hawa wasimamizi, umepatikana uteuzi, wameteuliwa na wanaendelea na mafunzo. Lakini kwa upande wa vyama vya siasa, zoezi kubwa zaidi ni zoezi la upatikanaji wa mawakala kwa ajili ya kusimamia zoezi la uandikishaji. Sasa hili la mawakala ndilo ambalo vyama tumekuwa engaged na tumeuona udhaifu mkubwa sana ambao unafanywa na TAMISEMI, ambao kama hautosemwa na kuepukwa basi unaweza kuleta shida kubwa sana katika uchaguzi. Tumeona mapungufu makubwa matatu katika zoezi la upatikanaji wa mawakala wa kusimamia zoezi la uandikishaji. La kwanza ambalo ndilo limetushitusha sana, TAMISEMI inaviingeji vyama, imevishirikisha vyama kana kwamba watu ni watu ambao hawakujiandaa, ni watu ambao kwa kweli unaweza ukasema ni kama wamekurupushwa kutoka katika usingizi mkubwa sana, kwa sababu zoezi la uandikishaji linajulikana litaanza lini na vyama vya siasa anwani yake inajulikana. Lakini katika maeneo mengi, kutokana na taarifa ambazo tumezipata, wasimamizi wa uchaguzi katika ngazi ya halmashauri wanawaambia viongozi wetu katika majimbo tarehe 9 kwamba tarehe 10 tutapisha mawakala, kwa hiyo tunataka mlete orodha ya mawakala siku moja kabla ya zoezi. Kwenye baadhi ya maeneo siku mbili kabla ya zoezi. Maeneo ambayo yalikuwa na nafuu kiasi ni siku 3 kabla ya zoezi. Sasa unajiuliza kwa nini TAMISEMI inavishirikisha vyama kwa kurupuruka? Kwa nini TAMISEMI inavishirikisha vyama katika muda mchache sana? Sisi hitimisho letu ni kwamba TAMISEMI inavivizia vyama, inataka vyama visiwe na ufanisi katika zoezi la mawakala, katika zoezi la uandikishaji. Kwa hiyo ni kasoro kubwa ambayo tumeiona. Kwa mfano katika mkoa wa Dar es Salaam, katika halmashauri nyingi tumeona ushirikishwaji ni ama siku moja ama siku mbili kabla ya zoezi la uapishaji wa mawakala kufanyika. Huo ni udhaifu wa kwanza ambao tumeuona. Udhaifu wa pili ambao tumeuona, kanuni zinazosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa unairuhusu TAMISEMI Kuapisha mawakala katika level ya msimamizi wa kituo ama katika ngazi za juu yake. Na sote tunafahamu kwamba uchaguzi huu unafanyika katika ngazi ya vitongoji, ngazi ya vijiji na ngazi ya mtaa. Ni uchaguzi wa ngazi ya chini ya wananchi. Tulitarajia hekima ya TAMISEMI, kwa sababu kanuni zinaruhusu basi uapishaji wa mawakala kwa ajili ya zoezi la uandikishaji wa wapiga kura lingefanyika katika ngazi ya kijiji. Lakini tofauti na matarajio yetu, kumekuwa na mchanganyiko mkubwa sana. Ni kama ni zoezi halina uongozi, ni kama ni zoezi halina mwongozo. Mawakala wanaapishwa wapi? Baadhi ya halmashauri zinasema kwenye kata. Kwenye kata maana yake mawakala inabidi wasafirishwe kutoka katika vijiji mbalimbali na vitongoji mbalimbali waende katika makao makuu ya kata. Baadhi ya halmashauri zimethubutu kutaka mawakala wakaapishwe katika makao makuu ya wilaya.